Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin wa ba'd. Muhammadun sayyidul kawnain wathaqalain wal fariqain min urbin wa min ajami. Nabiyuna al-amiru ammahi fala ahadun abarra fi qawli la minhum wala lahu. والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, nipo mbele yenu sio kwa ujanja wangu, ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia amri ya MC, mimi nasafisha njia. Mara nyingi yule msafishaji njia huenda akatengeneza matuta. Sasa yule mpitaji anapitaje? Huyu kasema nisafishe. Je, ikiwa njia haijakuwa sawa, yule anayekusudia kupita naye anapitaje? Tarudia tena kusafisha au tufanyaje? Atapiga sawa, wewe atajisafishia mwenyewe sasa, si ndio? Ndugu zangu Waislamu, kabla ya yote, kwanza sisi lazima tuseme alhamdulillah, kurudisha shukurani hizi kwa Mwenyezi Mungu. Bwana mmoja mtaalamu wa kusema anasema, wallahi la antum fi ni'matillahi law alima al-aghniya'u la harabakum bisuyuf. Unapopambauzikiwa na asubuhi, uko na afya njema, umeweza kutekeleza ibada ya alfajiri na majukumu yako ya siku zote ukaweza kuyafanya, upo katika neema ambayo kwamba wapo watu wenye chansi zao, wenye uwezo wao, wanatamani kuwa katika neema hiyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaonja, amewatahini kwa mitihani mbalimbali ambayo wengine wapo mahospitalini, wengine wapo vitandani, wengine wapo wazima, lakini ile neema na afya ya akili hawafikirii kwamba hata msikitini ni sehemu sahihi wakaenda. Kwa sisi tuseme alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, leo twende na safari ya kutuonyesha kwamba kwa nini tunakaa sehemu kama hizi, malengo yake ni yapi, tunafaidika na kipi, na hao tunaowakalia sisi wao wananufaika na nini? Katika hadithi iliyosimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama uhdu limautakum. Imekuja ni fi'lu amri wal amru yaqtadhi al-wujub, imekuja kwa sigha ya amri, na amri siku zote inahitaji kutekelezwa. Uhdu limautakum, toweni zawadi kwa maiti zenu. Masahaba wakamuuliza Mtume, kulna ya Rasulullah, ma nuhdi li amwatina ya Rasulullah, hao maiti wetu tunawapa zawadi gani? Ndiyo tuwape zawadi, lakini tunawapa zawadi gani aliyekuwa hatupo nao tushawazika kule? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama as-sadaqatu wad-du'a, tuwape zawadi ya sadaka na dua. Kwanza tuweke kikomo, sadaka kisha dua. Imekuja as-sadaqa, ukitaka ifanye ni mubtada na ukitaka ifanye ni khabar, unavyotaka mwenyewe. As-sadaqa, kwamba kumbe maiti zetu, watu wetu waliotangulia, tunao chansi ya kuwaenzi kama Mtume alivyotufundisha. Kwanza tuwape swadaka.
Hivi tukiwapa sadaka wao wanafaidika na nini? Kisha akasema wa dua. Alhamdulillah, kikao chetu hiki ni cha dua. Twende mbele kisha turudi. Ikiwa sisi makusudio yetu sisi ni kuja kuombea hao waliotangulia, basi tusiondoke mpaka tuvifanye viwili vyote kwa pamoja. Kwanza cha dua na mwisho, kabla sijakaa, tumtolee mama yetu swadaka ili tutimize mawili ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ametuamrisha tuwape zawadi marehemu wetu. Tuko pamoja? Tunaendelea. Mtume hakuishia hapo, akaendelea kusonga mbele kutufundisha sisi ambao bado tuna chansi ya kuendelea kuishi hapa duniani. Qala an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, inna arwaha al-mu'minin, hakika roho za waumini, ya'ti kulla jum'atin ila as-sama'i dunya, hakika roho za ndugu zetu ambao wametangulia zinakuja kila usiku wa Ijumaa mpaka katika mbingu ya dunia, tena bihadhai durihim wa buyutihim, katika usawa wa dari ya nyumba alipokuwa anakaa maiti yule marehemu uliomzika, kila siku ya Ijumaa kuja katika mbingu ya dunia, tena usawa wa nyumba yake alokuwa akikaa mwenyewe. Kinamleta nini? Kwa nini Mungu amlete? Na kwa nini au sawa wa nyumba yake alokuwa akikaa mwenyewe au vile viwanja vyake? Bihadhari durihim wa buyutihim, yunadi bisautin hazin, tena ananadi kwa sauti yenye huzuni, bakina, hali ya kuwa wanalia. Kila alotangulia kila usiku wa Ijumaa kuja katika mbingu ya dunia, usawa wa yale maeneo yake, anaita akinadi, akilia kwa sauti ya huzuni. Analia nini? Kwa nini aje mpaka usawa wa nyumba yake? Na kwa nini aite kwa sauti ya kulia? Mbona asije acheke, afurahi, aibe, atukane? Kwa nini? Wayunadi kullu wahidin minhum, akishasogea katika usawa wa nyumba yake anaanza kunadi. Manake ni kuita. Anaita nini? Wayunadi kullu wahidin minhum bisautin hazin bakin, ya ahli wa ya wuldi wa ya abi wa ya ummi utufu alaina yarhamkumullah. Ewe ndugu zangu, enye ndugu zangu, ewe mtoto wangu, ewe baba yangu, ewe mama yangu, wallahi nisikitieni, nionee huruma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakuhurumia. Katoka huko Mungu kamleta, anakuja na sauti ya kuhuzunika, analia, ya ahli, enye watu wangu, wa ya abi, ewe mama, ewe baba yangu, wa ya ummi, ewe mama yangu, utufu alayya yarhamkumullah, wallahi niombee msamaha, nisikitikie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakusikitikia. Tunamsikitikia kwa lipi? Mtume katuambia ima kwa kutoa sadaka au kwa kumwombea dua, lakini hajaishia hapo hapo. Chansi uliokuwa nayo, uwezo wako, kaa chini umwombee ndugu yako, baba yako, mama yako. Inafikia mahala anakuja kwa sauti ya husuni, analia. Kumbuka ya kuwa alikuwa ni baba yako au ni mke wako kipenzi ambaye ulikuwa huwezi kula, lazima awe karibu yako. Ulikuwa huwezi kuvaa mpaka akunyoshie pasi au akuvalishe mwenyewe. Alikuwa ni baba yako, ulikuwa ni mguu wako, ukilia kitu anakupa, lakini imefikia mahala huku alipo hakuna cha kumsaidia, anakuja analia, ewe mtoto wangu, nilikujali kama baba yako, nilikuthamini kama baba yako, leo niko huku, basi naomba hata angalau nikumbuke kwa dua tu.
Ukishindwa, billadhi kana fi aidina, basi kama utashindwa kunitolea sadaka, kunitolea chochote kupitia mali yako, basi billadhi kana fi aidina, basi kwa ile mali ambayo kwamba niliachaga umeitumia, basi nikumbuke hata kwa kile ulichorithi tu. Analia, wewe ndo umwombee, na si kwamba anakuja kwa sababu ya kuja kucheka ama kusikitika. Anaomba basi billadhi kana fi aidina, kama wewe hauna basi hata nikumbuke mimi nilivyokufa niliacha mali, basi kupitia mali ile nami basi niombee hata dua. Wallahi thumma wallahi, kila usiku wa Ijumaa baba zetu huja, kama ni nyumbani kwa mzee Kitutu huja kila siku, yuko hapa anaomba, unadi Musa wangu, Sadamu wangu, nani wangu, analia, tuko hapa. Yupo aliotangulia, huja kila siku hunadi, mume wangu kipenzi, nilikupenda sana, nilikujali sana, nilikuthamini sana, sipo, naomba unikumbuke kwa chochote. Lakini mal asfi shadidi, mtu analia umkumbuke, wewe ndio mwanzo ushafunga mageti, unakula bata, ushasahau kama kufa kupo. Ndugu zangu Waislamu, mtu kutangulia haina maana kwamba ni mjinga, hajaweza kukwepa kufa, akapiga chenga, Israeli akamsahau, akala bata, maisha yakaendelea. Hakuna, isipokuwa ni siku yake imefika, Mungu kamchukua. Mtume hakuishia hapo. Wayunadi kullu wahidin minkum ila aqribaihi, akishalia kisha anapewa chansi tena ya kulia, kila mmoja anamlilia ndugu yake, ewe dada yangu, ewe kaka yangu, ewe mjomba wangu, ewe bibi yangu, ewe shangazi yangu, tuliishi vizuri duniani kwa amani na mapenzi, leo nimetoweka, naomba angalau hata unikumbuke. Analia mpaka alfajiri. Lakini wapi, nyoyo zetu sisi hazina ilaka na Mwenyezi Mungu. Huwezi kujua kwamba ni siku gani. Hata ukiulizwa katika umri wako, lini ulisimama kiamu siku hata moja tu kukumbuka watu waliotangulia, utapata tangu umezaliwa mpaka sasa hivi umekuwa na hivi nyeupe, hakuna hata siku moja ulioacha usingizi wako ukasema kwamba baba yangu katangulia, nimesimama kwa sababu Mwenyezi Mungu huko alipo, basi mfanyie wepesi. Hakuna. Tunatarajia nini sisi baada ya maisha haya? Tunajiandaa na nini baada ya maisha haya, ndugu zangu Waislamu? Fayunadi kullu wahidin minhum yaqulun u'tufu alayya ikhwanina bidirhamin au bidinarin au bikiswatin yaksukum Allahu min libasi aljanna, nioneni huruma hata kwa kunitolea shilingi 10 au 100 au 200. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupitia 200 yako hiyo, mimi huko hata kama nilikuwa sehemu mbaya, kupitia 100 yako zile adhabu zangu zinapungua, au natoka kwenye sehemu ya adhabu na kwenda kwenye sehemu ambayo kwamba ni salama. Au biraghifin, ukishindwa kutoa 100 basi hata ile slice ya mkate basi ukatoa soda, kapita pita amepita, shika ndazi na nuia mimi kwamba kupitia ndazi ya Rabbi Mwenyezi Mungu, naomba baba yangu huko alipo au kipenzi changu au mwanangu, basi kupitia mkate huu naomba ya Rabbi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpe sahali huko alipo, zinamfikia. Wangapi tunafanya haya? Kutoa si lazima uwe na mamilioni. Hata publish, hata pipikali itoe kwa nia kwamba natoa namtolee mtu fulani huku alipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupitia pipikali hii basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi, anafanyia wepesi. Au biraghifin au bidirhamin au bikiswatin, ukishindwa hiyo basi hata kofia yako uliokuwa umeivaa wewe, umemuona mtu ana kofia au ana kofia moja, mpe beshekhe, bwana, hii Shika bwana, ujiendeleze, imalizie umri uliobaki, tia nia yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kofia yako au ndara yako au yebo yebo yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni sahali kwa yule mtu aliyomkusudia. Thumma baka nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kuyasema haya, Mtume alishindwa kuendelea kuongea kwa kuona kwamba kumbe maiti zetu sisi wakishakufa wanakuja kuwa ombaomba, wanatuomba sisi. Wabakina maahu, masahaba wakalia pamoja na Mtume. Kwa nini? Kwa sababu Mtume analia kuona kwamba maiti zetu, baba yako alikuwa na chansi alipokuwa duniani, alikuwa ni tajiri ya kuheshimiwa, lakini baada ya kufa hugeuka kuwa ombaomba. Haombi chai na chapati, anaomba amali ambazo zitamsaidia huko alipo. Kwa nini sisi kama watoto, wajomba, babu, mashangazi, wana, kwa nini tusiwe na ihsani? Wabilwalidaini ihsan. Ihsani sio lazima upo hai tu, na mara nyingine utakuta mtu anamsaidia dada yake au baba yake, sio kwa ikhlas, ni kwa sababu tu watu waone huyu anapenda sana ndugu yake, sio kwamba eti unasaidia lillahi. Na mara nyingine utakuta anampa mbele hata za watu, shika hii bwana, itakusaidia. Wewe kama ni ndugu yangu, kwa nini usinipe? Unaambia sadaka iliyokuwa sahihi, toa mkono wa kulia, wa kushoto sijui kinachoendelea upande wa kulia, ndio sahihi. Sio unatoa wewe nao unapenda sana kuombaomba, haya shika itakusaidia hiyo. Hakuna unachokipata kabisa kwa Mungu, hakuna unachokipata. Umefanya riaa katika amali salih. Masahaba walilia na Mtume, kisha Mtume akasema ulaika ikhwanukum fi din, hawa ni ndugu zenu, hawa ni watu wenu wa karibu. Swaru turaban ramiman, wamekuwa ni mchanga uliokuwa umetakalika kabisa. Baada sururu wa naim, wamekuwa mchanga baada ya kwamba walikuwa katika neema na raha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuisha muda wao hakuruhusu tena waendelee kuishi duniani. Wayunaduna bilwaili walhisab, ya waili wa ya hasarati, ewe ndugu zangu, tulitafuta pesa, tulitafuta mali, walmanfaatu lighairina, tulitafuta pesa tukawa na mali, tukawa na uwezo, lakini leo hii zile mali tumeziacha, wanaokuja kunufaika ni watu wengine. Athari ya haya mambo yalivyo, unaweza ukapambana na pesa, ukatafuta pesa, ukatafuta mali, lakini baadaye zile mali zikawa ni manufaa kwa watu wengine na sio kwako wewe. Umekufa na sanda yako, unaenda kuadhibiwa, mali umeacha huku nyuma na ulioachia kwa bahati mbaya, kama ni watoto 10, usidhani kwamba eti wote watakuja kuzitumia kwa kheri. Uongo. Lazima utapata hapo katikati kuna kibaka, kuna mwizi kidogo, kuna mwingine ni mcha Mungu. Lazima kwa mazingira yetu sisi tunaoishi na haya, lazima. Ndio maana tunaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaqakum Allahu min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Itafikia mahali utakapoondoka duniani utakuja kutamani laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaka wa kun min as-salihin wa la yu'akhkhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Itafikia kipindi hicho unatamani, wallahi ningejua ningefanya kitu fulani, ningejua ningejenga, ningejua. Ile ingejua kwa Mwenyezi Mungu haina maana tena, lako lishaisha, hesabu ishafungwa, pambana na hali yako. Lazima al-umru mahma tala fala budda min dukhuli ila al-qabr wal-laylu mahma fala budda min tulu'i al-fajr. Umri urefuka utakavyorefuka, wallahi ipo siku tu Utakaliwa kikao kama hiki, watu watakusomea na utataraji tena amali za watu waliokuwa hai, utatamani wakuombee tena dua. Sasa jiulize wewe, ulipokuwa hai hayo ulikuwa unafanya? Ukijikuta chenga chenga, nawe ya kwako yatakuwa chenga chenga, kwa sababu Mtume tunaambia kwamba adhambu la yunsa wadayanu la yamut i'mal ma shita kama tadinu tudan, vile utakavyofanyia mwenzio ukiwa duniani, wallahi lazima naye Mungu atakuja kukulipa iwe itakavyokuwa. Mtume anaendelea katika hadithi yake kwamba hawa watu baada ya kujuta walitafuta waliokuja kunufaika ni watu wengine. Anasema fayarjiuna bilhasrati wan nadama, baada ya kwamba wameshatoka tangu saa 7 mpaka alfajiri, wameita wametaka usaidizi, hakuna hata mmoja alio wasaidia. Fayarjiuna, wale watu roho za marehemu wetu, baba zetu, mama zetu waliotangulia, wanarudi bilhasrati wan nadama, huku zikiwa na machungu na zinajuta. Oh, mimi nimelia, hakuna hata mmoja. Pale anajuta, inafikia mahala mpaka wafasiri wanasema mpaka mtu anajuta kwamba kumbe bora hata nisingezaa tu. Baba anasema bora hata nisingekuwa na watoto tu, kama watoto ninao na huku nipo katika hali mbaya na sipati usaidizi kupitia wale watoto, basi ile faida ya kuzaa hakuna. Wakati duniani ulikuwa ukiona vidume vyako unajua na mabounsa. Kwa Mungu hakuna mabounsa, ndugu zangu. Misingi yako utakavyoitekeleza ndivyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapokezi yako yatakuwa mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathatin sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu au waladin. Ukisema au waladin au mtoto, sio mtoto tu, mbele kuna sifa ya kufanya kaidi kuonyesha kwamba huyu mtoto ni wa aina gani. Sio kila mtoto tu. We muhuni atakusaidia nini? Mvuta bangi anakusaidia nini? Mnywa pombe anakusaidia nini? Mpaka waladin, lakini awe na sifa ya salihin. Akiwa waladitun bado unufaiki na chochote mpaka apatikane salihin. Akiwa waladitun hasaidii hata kuku wana watoto, paka wana watoto, ng'ombe wana watoto, mbuzi wana watoto, si ndio? Wanasaidiwa. Mwisho wa siku ng'ombe, ule mtoto ng'ombe anampiga nani? Baba yake. Na siku hizi pia wapo, utakuta mtoto anampiga nani? Baba yake au nani? Au mama yake. Kwa hiyo waladin, lakini haisaidii. Salihin ndio inasaidia. Awe mtoto, lakini mtoto mwenye sifa ya kuwa na wema. Wema gani? Wa akili. Wema gani? Wa misingi utakayomwandaa nayo wewe baba wa baadaye ukitoweka unaweza kuja kusaidika kupitia yule mtoto wako. Kinyume na hapo umegonga ukuta. Kinyume na hapo umegonga ukuta. Na waladin salihin haina maana kwamba ni mwanaume tu, tuelewane. Maanake kumekuwa na fikira ya kusema kwamba mwanamke hata kwenda kumfundisha dini ni kama unapoteza muda. Ni uongo. Hiyo waladin salihin haina maana kwamba eti ni mwanaume tu, hakuna, wa kike wa kiume wote. Na mara nyingine mwanamke anakuwa na atufiyatin hurumiyatin liwalidayin min ghairi rajulin. Na mara nyingine mwanamke anakuwa na yale mapenzi na huruma kumshinda hata mtoto wa kiume pia. Utasikia mzazi anasema wallahi, mimi binti yangu fulani kila akisafiri akirudi ataniletea koti, ataniletea kofia, atamletea bebo. Lakini mtoto wa kiume anaweza akarudi akaenda akarudi, baba vipi? Poa baba, nipe tano. Wewe tano zinakusaidia nini? Wewe tano zinakusaidia nini? Hazikusaidii. Mwisho wa siku anafanya mambo yake, anapigwa huko, akirudi huko anakutia hasara tena. Kwa hiyo isieleweke kwamba waladin salihin kwamba eti ni mwanaume tu, hapana, hata mwanamke ni waladin salih. Tena kwa sasa hivi wasomi wa kike wanahitajika zaidi hata kushinda wanaume.
Ni muda tu, na mazingira tuliokuwa nayo ni kama sio rafiki, sababu tayari watu washaanza kupima jua, na MC alisema kwamba nisafishe tu njia, lakini sema kabla sijakaa